Yes, manze, karibu sana kwenye show manze. Na sasa niko studio na wasanii wenye individually they've done a lot. Wamejikuza ki individually hadi wamefika level fulani and now they've come together to do something special. Wako na mziki ambayo tutakuwa tunawaambia in a few about it. But for now I just want them to introduce themselves. Hata watupatie their social media handles ndio tuendelee na hiyo conversation online. Karibuni majamaa.
Hey, ni aje ni aje ni aje ni aje ni aje MC. Mimi naitwa Kafi, ni aje wase KUTV, I'm here.
Wow.
I came, nimekuja mapema leo ku sijamka mapema hivi by the way. Naitwa DJ Kafi. You can follow me on Twitter, Instagram, TikTok @amkafi. AMKAFII. Hapo ndo unanipata mbio mbio. Godi sijui yako ni gani.
Alafu Mr. Khubore, semeni Khubore,
Hobore.
Khubore Khuche.
Khuche.
Huche.
They call me BHB Godwin, the evangelist, the Luhya Rap Flow Minister.
Aish.
Pale IG ni BHB Godwin, Facebook BHB Godwin, Twitter BHB Godwin, mwana wa Ingo.
Mwana Sasa kwa watu kama mimi wenye si Waluhya, khubore khuche inamaanisha nini?
Bless up. Hiyo unajua inamaanisha nini? Oh, kwanza nimeokoka, Yesu Kristo ni Bwana, ni Mwokozi wa maisha yangu.
Amen.
So, yani nikisema Khubore inamaanisha hiyo time imefika usikize Injili.
Eish.
Khubore khuche.
Facts.
Yeah.
Kuna watu wanasemanga pengine kama msanii wa gospel kuna venye mienendo yako inafaa sijui pia kuonyesha injili yenye unasambaza.
Kabisa. Ndio.
Sijui kama unaamini hiyo ama unaona Mungu anaangalia moyo.
Na as see about pia Mungu kuangalia moyo, there are many factors when it comes to salvation and your walk with God. Number one, kuna wasi wakiona nakaa hivi mazee wataona sijaokoka. Hapana, lazima pia apart from ministry tuko industry, na unajua mziki ni art. Yo, this is part of art. So unaweza valia fiti ndio, kama mwanaume valia fiti, kuwa na swag, lakini behavior zako pia zina matter. So ndo unasikianga unaweza sema ati anaangalia moyo na moyo yako wenyewe ni chafu, na unaweza sema anaangalia mavazi yenyewe unadunga fiti na vitu unafanya ni mbaya.
Ni mbaya.
Yeah.
So mostly mtu aangalie tu mienendo, like tabia ndio muhimu.
Yeah, ni mienendo, ni tabia na venye msee anajicarry, utajua tu huyu ni mtu anatembea na Mungu na huyu ni mleina fulani.
Ama huyo anataka. So Kafi, pia wewe mambo yako ya salvation uweke wazi pia.
Yes, manze. Uh-uh. When it comes to spirituality, mi naamini Mungu sana. Every day I wake up naomba na nini. Siwezi sema niko on the level that BHB yuko, but definitely tuna walk in the same path.
You are getting there.
Definitely mimi mse naamini sana Mungu na try as much as possible to live a righteous life. Unaona, so kwa sababu hii kitu haiwezi kuwa ati ni one day, huwezi sema tu nafuata Godwin ati juu yeah, nini, it has to be something personal. So I definitely mi definitely mi ni mse muomba sana. Mi ni mse I'm very spiritual when it comes to spiritual matters. Yani I take it very seriously yani. As much as siwezi sema ati because nimeokoka, naweza sema I abide by his ways yani.
Bye bye.
Yes.
Sawa sawa. Nikisikiza ngoma fulani kwa rap kuna rap alisema tabia za Baha na nguo za Diana zimefanya nitafute dini kwa science.
Yeah. Hey. Hey.
Sasa sijui, according to you guys, maybe just take a moment each mtuambie, do you think the current gospel industry kuna venye inaweza fanya watu wa think twice about relating with God?
Yeah. I definitely think so manze, kwanza siku hizi manze, like kuna very thin line between watu wako on the salvation side na watu wako hii side ingine, na I think that line should be very clear, ndio hata mtu mwenye ana come up, mtu ana watch, mtu mdogo mwenye ana come up in the game, akiwatch anaona okay, hii ndio hivi na hivi ndio hivi. But siku hizi it's a very thin line that haujui where what is what. So I think that kunafaa kuna at least a separation of the two, yani uone okay, hii ndio na hii ni nini, yani hivyo ndo na feel but otherwise I'm not, mi si Yesu ati niambie mtu anafaa ishi hivi.
In the gospel na hii ni
Unajua ni si mimi when the time comes si mimi
Mtajudge.
ndakuja, hata mimi I'll be judged by so since I am not at the most perfect, I just live my life.
Judged, eh.
I try and explain to people what I think should make sense, but come to afuati, mi si Yesu. Inasemanga tu hivyo yani.
Sawa sawa, BHB, unajua sasa wewe ndio moral compass kwa hiyo.
But then the moral compass kwa hii place yetu hata hujui.
Eh, ndio moral compass.
Mimi by the way ndasema hivi, it's just in line with the question you asked.
Kuna kitu wasee usahau. Mambo na spirituality pia inakam na maturity. So msee kaa mimi, ukipata zile songs mi usikiza ni songs ni rare uzipate hivi hivi.
Anywhere, eh.
Yeah, because wase wanafanya true gospel music, intention yao mostly haikuangi for the masses sana. Wase wanafanya gospel music au huifanya for ministry purpose.
You minister through the song.
So yeah, they don't go ahead to do some things to garner followers or to impress the masses. So siwezi ongelea sana, sijui nani amefanya hivi, nani amefanya hivi, but Biblia inasema watu wa Mungu wanapotea sababu hawamtafuti.
Eh.
Ukishatafuta Mungu ujue this is the right way to go. Kuna vitu zingine unaangaliaga tu venye nilikwambia, unaona pale kuna umbleina, pale kuna Mungu, pale kuna Mungu.
Kuna umbleina fulani.
Na pia unaweza judge msee, lakini msee anaweza kuwa anafanya vitu. Kuna kitu inaitwa self esteem siku hizi. Watu watakangi kuwa rejected. So for you just to be seen relevant, yeah, to fit in, watu hufanya vitu funny funny, but behind the scenes those people wanaweza kuwa ni wase wako serious na Mungu.
To fit in.
Ukienda kwa prayer closet yao ni wase they take time yeah, to talk to God.
To talk to God.
Wakikam sasa huku kwa dunia wanataka kufit in, yani muone backing yao iko fiti, lakini juu unajua tuko kwa dunia, we are not perfect na we want to make money, wana conform kwa hizi pattern waunde do.
Sasa pengine tu ku belabor the point further, between what somebody does in secret na chenye anafanya mbele ya watu, what is more likely kufanya watu nitaweza semaje, nini iko more likely kufanya watu wa believe more in God?
Yeah.
Like, is it what I see you doing or what you do when I'm not seeing you?
There's one thing called purpose, eh? If God has given you a purpose to change people's lives, atakupeleka ile direction mienendo yako itafanya watu wafate Mungu. Unaelewa? Like sahi, are you scared of people or are you scared of God?
Hey, me, I'm scared of God.
Yeah, so unaweza fanya kitu, ile kitu unafanya kufurahisha Mungu ndo inamatter. So it's not what you do in the public. Whatever you do in the secret, it's what counts. Sana.
Anyway, manze nafurahia hiyo insight yenye tumepata.
Eh?
Manze na feel ni kama ni Sunday. Hey, that ni deep.
Hata mi na feel like ni necessary sana that a balance of both.
Yeah.
Whatever you do in secret, because it is your secret.
Secret.
Unajua kuna vitu zingine hata nikakwambia, like uniambie hata kama umeokoka, ni kuinvade your privacy. Unaona? But I feel like you should be well balanced. However you live in your own private quiet life is unafaa pia iku nje pia inafaa reflect a bit of that. Ufai kuwa two different people.
You know why I'm saying that?
Mm.
It's because kama unatembea na Mungu, Mungu hawezi kuallow ufanye stupid things huku nje.
Yeah. Kweli. Kweli.
Yeah, so that's why ukichukua more time in secret na Mungu, ukikam nje unakam tu kutoa ile kitu umekuwa ukifanya in secret.
Kweli. Yeah. Yeah.
So if you're doing the wrong stuff nje in the public, jua in the secret you've been joking, man.
Inamaanisha nini?
Definitely, definitely.
But kama umekuwa ukitembea na Mungu mazee, ukitokea nje uwepo. Venye nimeingia hapa si umesikia Holy Spirit
Kuna ka aura
Presence.
ameshuka.
manze, ka aura the presence.
Yeah, si ndio? So if you spend time with God in the secret places, mazee, ata manifest when you come to the public.
Yeah. Anyway, manze, enough about that. Maybe just to get to know you guys better.
Yeah.
Kafi, nime read a lot about you kutoka siku za USIU Radio, alafu wewe pia ni DJ mkali mkali.
Yeah. Yeah.
Sasa naona tena unachapa mziki.
Yeah.
Hiyo journey imekuwa ni aje?
Well, music ni journey, yani ni music. I think it's all connected, but ilikuwa inafaa kuja in steps hivyo mdogo mdogo, singeanza yote at once. So radio ni something I've always been passionate about tangu nikiwa mtoi. Nilikuwa nasikizanga radio nasikiza shanga, ai, hawa sasa wanafanyaje hii kitu, like. So tangu tu nikiwa mtoi nilikuwa nasikiza radio na imitate, na jaribu na jaribu. Then nikaenda USIU, thank God nilienda USIU. Hapo ndo sana nilidiscover that okay, hii ndio radio, hii ndio mic, hii ndio nini.
Hii ndio mixer.
Nikaonyesha, hii ndio mixer, nikaonyesha na best yangu, nilikuwa nasoma hiyo course, but the person who really showed me anaitwa Kip. Kip alionyesha vitu mingi about radio, akanifundisha kuschedule, akanifundisha ku Basically everything about radio. Mi naweza run radio station yangu sahi as Kafi, but at that time nilikuwa more interested na kuwa presenter. So nikakuwa presenter on the station. Then one day tukaita Jimani akuja asikie what we are doing. So when Jimani heard what we were doing, na hiyo time nilikuwa na DJ na laptop by then, na virtual DJ. Sijui kama DJ wengi wanasema na wanaona realize hivyo.
Huyu DJ kwanza alikuwa ameniambia sijui version mpya ya virtual DJ imetoka yenye ni hatari.
Na ashaanza kuambia hivyo virtual DJ hiyo time, yani ilikuwa first of all it's hard to find the software in the first place. Kwanza hiyo software ni hard lazima oi buda ni aje kuna ile kitu.
Lazima kuwe na connection.
Ah, najua boy wangu Jimmy sijui nani nani nani.
Uende hadi huko hivyo nini Lumumba Drive.
Yani lazima uende mbali. Haya. Walai, so ilikuwa ngumu sana kupata hiyo software. Then sasa hiyo software, what I did, I think ili set apart from any other DJs. I was really good at that software. Like nikimix na hiyo software and mix na decks, always sikia difference.
Huwezi tell the difference, yeah.
And that then one day tuka invite Jimani. When he came, he had that. Immediately akapiga mdosi wake akamwambia, yo, kuna msee hapa lazima tumpatie job, yeye na mbogi yake. Hivyo ndo tukaanza sasa Uptown 91.1, then later tukaingia 91.5, then later tukaingia 103.5. Nikapata nika move around here and there and there, nikapata my own shows. Sasa niko na my own show sahi, which is a journey of like 6-7 years hivi. Then the music, cause nimekuwa DJ always, always mtaka kuproduce, always tangu nikuwe junior nimetaka kuproduce, but sijaijua how to do it.
Yeah.
So sasa hivi venye nilikuwa in the game, nilikuwa na mito sana nyingine wenye maidu, nikaanza kuingia place ingine inaitwa Headbangers pale West, wewe hao sio ndio walikuwa wananifundisha sana, cause first siko na ganji ya kwenda chuo kufundishwa na msee, kwa sababu hiyo time ulikuwa unachajiwa do mingi kufundisha production, alafu pia sina ganji, sina hiyo time cause bado niko chuo.
Kufundishwa, Uko jua.
So nashangaa nitalipa fees ama nitalipa nini? So nikasema lazima nijifundishe. So how I learned, na pia hiyo time internet haikuwa as strong as it is now.
Iko tena fast.
Ilikuwa tu ile ukiwa na bundles kiasi unaingia nini. So nilikuwa naenda kwa bundles na download tutorials mingi, naenda mtaani najifundisha. So most of the stuff za DJing, za production is self taught. Naweza sema ni very few things watu wamenifundisha hapa pale. So
Like sasa hizo tu maybe the practical ones.
the practical elements pekee ndio nilikuwa naenda studio napatana na wasee kaa Cash, napatana na wasee kama best yangu ya DTX na okay, niliona hivi hapa hapo unafaa ufanyaje, then narudi najikuna kichwa. But it was a very necessary journey because ni kitu nilikuwa nishaiona, sijui kama niite vision, because nikiwa tangu nianze tu ku DJ nilikuwa tu najua, I knew I would do music. I definitely knew I would do music. Hadi kuna Facebook tweet yangu niliona juzi, Facebook inbox, nilikuwa naongea na best yangu inaitwa Gad, akaniambia, alikuwa ananiuliza, alikuwa ameni DM like 2 weeks ago, akaniambia, yani Kafi, umekuwa hii kitu ulisema na ukafanya. Ni mzee tulikuwa tumeongea naye nikiwa naanza kufanya radio, nikamwambia, buda, siku moja nitakuwa producer, alafu hatujaipatana tena. Then 2 weeks ago akaniDM akaniambia, yani bidii umekuwa producer venye ulisema for real. Nikasema, oi, nikasema ni ya Mungu. So hiyo ndo journey imekuwa, nimekata kata vitu mingi in between, but journey imekuwa, I'll say, yeah, hiyo ndo the general view of the journey.
Ni vision. But at least hiyo ndio the general view.
The journey imekuwa, imekuwa journey interesting sana yani.
Ni interesting sana.
Siwezi danganya.
BHB, we ni kama umai kuwa huku tena before, si ndio?
Mi ni mwenyeji hapa brother.
We ni mwenye huku, in fact unafaa tuambie chai iko wapi?
Mi ni mwenye huku.
In fact hata mimi nashangaa mbona hatujapatiwa kachai mazee kwanza.
We, wapi chai?
Itakam, kunywa pole.
Anyway.
Mr. Boniface, chai iko wapi?
Anyway, BHB Godwin, tangu siku za Vihiga Boys, wale vijana Vihiga walikuwa wanaimba.
Jamaa alikuwa anaimba Vihiga Boys.
Mi nilikuwa pro.
Huyu jamaa alianzisha banda kwa Vihiga bana, usimuone hivi hivi bana.
Mi
Haya.
Hebu pengine unaweza tuambia more about this.
Buda.
Pengine Kafi hajaijua.
fafanua, hata sijaijua walai. Hebu tuambie.
Buda. Yaani unawak na mimi na ujui.
Yaani mzee ni boya, sijui alikuwa na choir, alikuwa choir master.
Alikuwa band mzima, tuchapie
Hebu tuchapie tusikie.
So mi passion ya mziki ilianza kitambo sana nikiwa mkidi, just like any other musician or most of them husema hivyo.
BHB.
Then in high school ndo nikamit maboys fulani, some three guys. We combined tukajita BHB. That is where my initials come from.
Okay, hapo nimetoka.
It's called Brotherhood Boys.
Eish.
Ndo tukaanzisha BHB.
Okay.
Mi ndo nilikuwa mkweche kwa hiyo rende kwanza. Wase walikuwa wa tight, kulikuwa na msee wa dancehall mnoma na marapo wawili wa ngori sana.
Yeah.
Sasa mi ndo nilikuwa hapo tu bado
Sheki sheki.
Unabatisha batisha.
sheki sheki, but spiritually nilikuwa fiti.
Okay.
So mi ndo nilikuwa na wa keep in order. Mazee tuamkeni tuombe.
Maral Campus.
Yeah, tufanye aje tufanye.
Kama kawaida hata sisi tukipingi tu hivyo.
So then they helped me so much tukagrow wote. After there of course, kukamkambowe kuna nyalianda Huku na huku na huku.
Njia zao.
Unaelewa safari ya mziki mazee, it's not easy. So wengine wakaamua kuanza familia. I stuck, I went into ministry. Sasa nikakaa under mentorship ya my mentor anaitwa Pastor Augustine pale JCC Parklands. Mi nikaingia kwa huduma. Sasa nika grow fiti ndo nikarudi kwa mziki poa. Coming back to music, ikakuwa my passion mostly ni kusaidia wasee wa grow. So nikakuwa niko studio lakini my music kidogo naiweka nyuma na try kusaidia wasee.
Umeiweka kando kusukuma wasanii.
So I ended up becoming a manager of a record label. So far by now nimemanage like 4 record labels so far. So hivyo ndo journey imekuwa for the last like 7 years. Ikakuwa I'm behind the scenes mostly na manage kazi za wasanii.
Wasanii.
You know, when you manage a record label, automatically you become an artist manager. So I'm an artist lakini pia
Artist manager.
Kwa sababu lazima usikize hizo vitu wanafanya.
unapata na manage wasanii, lazima usikize watu. So ikakuwa hivyo, journey ikakuwa hivyo. After nilifika mahali nikaona hey, nimekuza vipaji, nimesaidia kampuni za wasee pia zimesimama, it's time I begin my own. And that's where Egobdas Worldwide, it's a PR and marketing agency, came from. Nikaanzisha hapo, nikachukua wasanii wangu kadhaa. Kuna mmoja anaitwa Trish, mwingine Candy B, mwingine Master Pirana, mwingine anaitwa Vera Wetu. Hao ndo wasanii nikasimama nao. So basically they are some of the artists I'm managing right now. Then as Egobdas Worldwide si husukuma kazi za wasanii now other clients, hizi kuwatafutia media interviews, airplays, publicity and the sort. So
So nasema msanii kama anataka hizo vitu zote tu atafute Gob.
yeah, unaingia tu pale IG Egobdas Worldwide, una DM, utacheki kazi. So journey imekuwa hivyo. So ile time hao wasanii kidogo wametulia, ndo mi urudi studio. Unajua sa mi yangu it's not majorly for business, mine is for ministry.
Yeah, you want
So yeah, ile time hao wametulia na mi nasikia Mungu ameniambia hii season nataka uimbe hii kitu fulani, ndo mi sasa uingia studio. I rarely even do songs or collabos. Lazima tukue tuna vibe, lazima, yeah, na I don't mind doing a song with anyone.
mmeomba pamoja.
Unakuanga mdati aje, bora mi nasikia Holy Spirit ananiambia imba na huu msee. Unaweza kuwa umeokoka nini, lakini roho yangu inasikia hapana, hatuwezi du, hatuwezi. Lakini nikisikia mazee tuna vibe and I'm very comfortable, tuna do song. So hivyo ndo nimekuwa. Once in a while I release music, once in a while nasukuma wasanii wangu. So journey imekuwa interesting, kuna milima na mabonde, but it's been a good journey.
Yeah, of course. Yeah. Sasa nyi wasee wawili mlipatanaje?
Utaanza ama mimi nianze?
Hebu anza, nilisahau.
Out of hiyo journey yangu ya ku do music, pia mimi nise na do a lot of na work na a lot of artists pia. Naweza rap, naweza sing, naweza produce, naweza DJ, but I prefer kuwork na msanii, kuwork na wasanii, cause hiyo ni yani ni kama ya perfect, ya perfect his culture, his art.
Tabi songesha tu mic.
Na sasa ni mimi ndio ni perfect hizi zingine, so na prefer kuwork na wasanii. So in my time ya kuwork na wasanii nimesonga studio mingi sana. I don't think kuna studio hii Nairobi Kenya sijaingia unless hizi mpya mpya, but studio zozote zenye zime exist for the last I think 6-7 years nimekuwa ndani hapo, nimemeet up producers, nimeongea nao all of them, you name, ukiname producer hizi naweza kwambia nini. So tulikuwa na hiyo time tulikuwa tuna work na iLogos. iLogos ndio msee naweza sema pia alionyesha a few ropes hapa za production. When we were working with iLogos, then tulikuwa tuna work Kiambu, si ndio? Yeah. Kiambu ndo kuna studio yenye Godi alikuwa na manage wasanii huko. So venye tumeenda huko, iLogos pia alikuwa na produce wasanii, I think alikuwa na produce Godi pia huko. So iLogos akaniambia, Kafi, kuja huko hii place uone venye inakaanga nini nini, tuje tunaweza work on something. So nikakuwa na frequent studio a lot. One day, alafu then me and Godi met there. Then one day me and Godi tu nilikuwa tunacheza tu mangoma mabeats zangu hapo. Godi akasikia akaniambia, budo una mabeats kali. Tukaanza sasa ku work out something of a working relationship. So nikakuwa na frequent hata sile iLogos hayuko na kuja huko tu tunasikiza ngoma zake na mkanamwambia okay, as a DJ nampatia nini hapa, ananiambia okay, tunafaa tufanye hivi na hivi na hivi. Then eventually tukaend up tumerecord vitu kadhaa, si hata mmoja pamoja, tukarecord vitu kadhaa pamoja. That's how Friendship na friendship na tukaenda, tumeenda places mob. Yani ile zile friendship zenye it's genuine friendship first, then we work.
And then that's what happens.
Because hata mpigia Godi randomly, ni aje bado uko fiti? Corona kupelekaje wewe nini, alafu tunakata. Sila mati kila saa ni ngoma peke yake yani. So tukaform a very good a bond of friendship and a bond of brother, because pia ananifundisha vitu kiu kufuata the righteous path. Si ongea naye vitu mingi, yeye hunifundisha vitu mob sana. Nikimuobserve venye yeye conduct around other people na venye anajibeba, pia mimi naona okay, na learn a lot from him. So our friendship imekuwa first a friendship, then a working relationship. So na hivyo ndo tulimeet na bado tunaendelea ku meet other people as we are working towards the future.
Then working relationship.
Kuna plans mingi but sitaki kutoanisha mingi saa hii. Yeah, hivyo.
Anyway, Sifu.
Yeah. Sifu mazee sasa, by the way, msione huyu msee amesimama hapa mazee, huyu msee hufanyiwa madrops na wakina Emi Alade, wakina nani.
Wow.
So msee, iLogos amekam naye studio. Hey, cheki, huyu ni ule msee nasikiaga ile radio fulani.
Kafi.
Hey, leo niko na Kafi. But sasa of course unajua lazima ucheze chini ya maji. Kuna kuwaga na kaigo fulani na wasanii, lazima ucheze chini ya maji.
Sana sana wasanii wa huko nini Waluya.
Chini ya maji then luckily akani like, relationship ikagrow vile na kushow. Alafu vile nimekuambia mimi I rarely just work with anyone. Lazima to bond. Alafu yeah, lazima kuna ile tulikaa pamoja more than 2 years kabla tufanye anything.
Lazima kuwe na ile connection fulani.
Ubeshte tu.
Yeah.
Ubeshte tu, anakama anasikiza stuff na do, anacheki my management skills and the sort. Hivi hivi tu, then mi na follow na chekie jamaa alikuwa kwa concert ya Burna Boy, jamaa alikuwa kwa concert ya hey.
By then nimeona alienda concert nyingi. Jamaa ako connected.
Yeah, jamaa, hey, nini nini.
Nasema ni Mungu manze. Ni Mungu anafanya kazi yani.
Itabidi nichukue namba yake, you never know.
So this particular day akakam mazee, hey, akacheza hapo kitu ka skeleton tu, mi nikasikia tu sifu sifu sifu.
Zimepanda.
Hey, nikamwambia brother, naweza fanya kitu. Of course unajua mi ukinipea mic, Holy Spirit akishuka mi uchafua yani.
Chafua.
Nikaangusha mistari, akashtuka akaniambia ni sawa. It took 1.5 years kutoa hiyo song juu pia tunanga mbio. Nilifanya yote ikaisha na ikakuwa pending.
One by the way, hata nikwambie hiyo siku tukimake Sifu hiyo siku, hiyo ni siku iko very clear in my mind.
One take.
Yani tulikuwa tumekaa kwa studio nikamchezea hiyo beat. Godi alisikia hadi akaanza ku like kurukaruka kwa like hii beat lazima. Mzee hadi nikaona nikaa spirit imeingia focus. Hadi alitoa shati akasema Kafi hii beat lazima. Aliingia kwa booth. Hizo rap zote unasikia hapo hizo nini? One take. One take. Na mzee kamera iko wapi niangalie? Ni gani niangalie?
Hii ndio kamera, ndio hii hapa.
Jamaa alichukua one take. Kama ni msanii sio one take ni nini? One take ni ile unaingia booth from start to finish.
Unachapa unatoka.
Hakuna kusema ati hebu rudia hapo tena. Hebu
Hebu nini playback.
Ni aliingia hivi. From start to finish the song was over. I was like, what? The only thing I was missing ilikuwa chorus. So the raps zilikuwa, I was like, sikuwa naamini.
Zimesimama.
Unajua kwa hiyo kwanza as a producer, as a DJ ni hard to find. Na inamaanisha msanii kuna mimi kwa hiyo always manage. It's very few artists nimeona kufanya hivyo. Nimeona Wizkid akifanya hivyo, nimeona Sauti Sol kadhaa kufanya hivyo. Hao ndio naweza sema yani ni wasanii very few, by the trust me, very few artists can do a one take.
Ndio hata Lil Wayne niliona akifanya.
So when Godi alifanya one take, yani nilikaa chini kwanza nikasema hapa tuko na kitu. Then ilikuwa na sound fit. Haikuwa tu one take alafu tu ni jump, ilikuwa na sound fit. Tukatafuta chorus for like 1.5 years manze. Ile tuna chill, tunapigia msee na abuja za chorus because the song is actually dope. But sasa inakosa hiyo uhondo. Sasa hiyo kuna kitu fulani
Kuna tu kitu fulani tu.
Yeah.
inakosa manze, tunapatia huyu msanii, napatia Dela, napatia nani, napatia kwa like hapana. Then one day tu Godi akaniambia tu Kafi chorus ndio hiyo. Ah, manze ushaikuwa na furaha mpwito mpwito. Ndio hiyo sasa.
We, ile hiyo ndio furaha gani hiyo?
Mpwenye mpwenye.
Hiyo ndio furaha yani
Furaha mpwenye mpwenye.
Hiyo ndio ghafla bin vua ma.
haiishi, yani hiyo ni ghafla furaha yani hiyo one of the best calls.
Mbwe mbwe mbwe.
So mjamaa kuna 1000% Godi kuna talent and much natural talent yani yenye sijaona na wasanii wengi. So I think hata ndio maana mimi na yeye tuliweza ku work.
Kubwa.
Na ndio maana Sifu will come out such a good beautiful song. To be honest, Sifu is one of my best songs. We produce a lot of songs na wasanii wengi. Na hata naambia nasema hivi saa hii nimeproduce na wasanii wengi ama vipi nini, lakini Sifu is my best production in terms of everything, in terms of the spirituality, the people I worked with, how it came together.
Ni blessings. Yani nasema tu ni blessing. And every day nikiamka kucheza Sifu. Every day.
Unafurahia tu hiyo project ndio tu inakupea satisfaction.
Oh, alafu pia message iko kwa hiyo ngoma jamani, like I think I understand what I was going through at that time na what the song meant, because I deliver on so many levels, on the artistry, on the words.
And the spiritual.
Ni kitu unaweza reflect nayo asubuhi, whether you're saved or not. Unaweza ni kitu unaweza sikiza. Sisi venye muangalia thing, ngoma tukimake, mwambia consider everybody, consider mtu hajaokoka, consider mtu nini, so that it can cut across.
Unaweza relate. Na mwenye ameokoka. Kata
Inaenda kwa mtu yoyote. Mtu yoyote anaweza sikiza Sifu, si lazima ukuwe umeokoka. Kama umeokoka is better for you. Kama unataka kuokoka, sikiza Sifu.
usikiza.
Yani it's a beautiful song by a dope, dope, dope artist sana.
I think what you can do before we get to tuongelee your future plans together, because najua umesema there's a lot of projects umefanya pamoja.
Yeah, definitely, definitely.
Just tupatie tu our set test tu ya Sifa, cause kulingana na venye you guys mmeiongelea, mi pia nimeisikiza sikiza ni uzito, but watu wanatuwatch hawajui exactly what you are talking about, so we can just give them a test ya Sifa.
Yeah.
Aya Sifu, alafu ya Sifu, sorry, and then tukirudi maybe we can just talk about your future plans tukimalizia interview.
Sifu. Definitely.
So if you're ready, Sifu.
Twende. Sifu, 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 sifu.
Khubore khochi. La kwanza nashukuru kwa maisha ulionipa, una umbali ambao nimetamba. Hakuna awezaye linganishwa na we Mungu wangu, ndiyo maana kwako najigamba. Kila kitu kwako ni nyororo, pana zile vako za kupigana usoro. Siwezi patwanga na madhara, uligharamianga hasara. Dhani bakiri kumana mimi nina favor, kila kitu nachofanya kibali kina ni favor. Shikilia amri za Baba, bonde na milima still baki imara. Shokhabanga nishina shebege nobuyanzi khubira baba nishina. Tukabanga kindiki kebede nobuyanzi kubita bebe nikindiki. Hizo meno mwa sifu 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 sifu. Hizo meno mwa, hizo meno mwa, hizo meno mwa. Sifu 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 sifu. Hizo meno mwa, hizo meno mwa. Down on my knees nikitazama mbinguni wanatoka by my God and whatever the weather. Wema na fadhili zanifuata siku zote za maisha, nikiwa nawe najua nimeweza. Actually tap into the grace, niwe member ndo manake vitu zote kwako nikacha surrender. Kilichosalia na maswali natulia, manake kinyongo kanitolea nisijelia. Pewa sifa milele, nijaze na baraka tele. Awesome is your name, in your presence I remain. Chosi chokoranga murime narange mwamisembele nichindi mitugo chadara kobora ndakorombera kobora sande bubikora bino besina buzani jitamina rirera haririo. Niko zile za Mungu ni wewe, sifa zote zikujie wewe. Mengi umetenda nikabaki nikisele, baraka zako kibao kwa uwanja wa mchele. Hizo meno mwa sifu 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 sifu. Hizo meno mwa, hizo meno mwa, hizo meno mwa. Sifu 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 sifu. Hizo meno mwa, hizo meno mwa, hizo meno mwa. Sifu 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 sifu. Hizo meno mwa, hizo meno mwa, hizo meno mwa. Sifu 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 sifu. Hizo meno mwa, hizo meno mwa.
Tune, tune, point, tune, point, tune.
Mazee napenda tu venye hiyo ngoma imetulia. Yaani haina story mob, imetulia tu, alafu BSB pia anafanya mambo yake.
Tunasifu.
Tumesema ni Mr. Khuvor.
Hoche.
Godi, kuna place, oh, hata mimi mwenyewe unichanganya hiyo place yangu. Unajua?
Chosi chokoranga morime narenge mame sembedhe ni jindi mitungu jenara kobora kokorombera sande na buzani rizomina rirera haririo. Hey, niko zile za Mungu ni wewe, sifa zote zikujie wewe.
Hey, hey. Wewe! Wewe!
Mengi umetenda nikabaki nikisele, baraka zako kibao ka uwanja wa mchele.
Wanja wa mchele.
Chele. Oh, hapo msemi chele.
Hey, Godi. Hey, makofi ya kila hapo msanii.
Yaani usiposifu Mungu mazee ataamsha mawe zimsifu, eh?
Yes.
Hey.
Yeah.
Unasikia?
Anyway, napenda kama hizo ndio project zenye mnawakia pamoja.
Definitely.
I look forward to kuona manze hizo ma project
Zinakuwa.
Definitely.
mo. Future plans.
Sijui kama mko na future plans together ma
Definitely.
We have to.
kila mtu ako na future plans zake,
Facts.
We have
just tupate tu an overview alafu tumalize.
Facts. Future plans na Godi. Tena na Godi because Godi niko na a couple of beats that I think like 6 or 7 that na plan in a year out tutazi knock out hivyo. Because ukisikia, and then as an actor, me I rate him as an artist sana. Before hata nianze kuangalia na feel that ni msanii mzito sana. He's a proper artist in terms of how he does his things, na ame understand pia venye game ina move. So automatically na drift towards making a lot of songs with him. Ni venye sahi corona imetuweka chini, so hatujaweza kuingia studio, hatujaweza kufanya a lot of stuff. Alikuwa outside, alikuwa ameenda nje ya county for a while. So he just came, he just, I think I'll come back, but hatujaweza kufind time ku sit down venye tulikuwa tumezoea.
Amerudi nyumbani.
Plus amekuwa akipeleka wasanii hapa pale, mimi nimekuwa busy. But I know once we sit down tunaweza knock out at least 2 more 3 songs before the end of the year and actually put them out. But the plan for me with Godi, if Mungu akiallow, ni ku make songs every year till the day that Mungu ataamua kutuita, because we're making make music. Mi kwangu si about as much as see about the money, see about it's about the feeling,
the passion
Ile
the passion yani.
and the drive.
So with Godi nataka ku make music hadi tukue wazai, because na feel msee akona talent too much, yani akona talent enough, na alafu pia ana speak to watu. Like I like that he uses the Luhya dialect and nini, because watu wengi hawajaget kusikia msanii mwenye akona skills kama hiyo na ana come from Western.
Kama za
Na watu mabest wangu wanauliza, "Hey, Kafi, we understand kile?" Niko like, Z, you know, si lazima understand good music. Good music ukisikia tu hivi uta understand. So niko na plans mingi sana na Godi, zangu mwenyewe pia ni mingi, more than further than Godi. Niko na wasanii wengi pia na work now, but during this corona period tume take a break, because I always say, hata ni maana nimevaa mask, sorry kama ni nini, because sitaki kuweka anybody at risk, because haujui kama mimi niko nayo, unaona?
By the way, hatuwezi jua.
So as much as nobody knows. So I always tell artists for now, because the whole world has taken a break for some, for na hii pia ni time ya kureflect as an artist. Is this something that you really want to do? Na uichukulie seriously. So niko na a lot of projects now with other artists, many artists. Mimi naweza kwambia ni wengi sana kwanza wa Kenya. But for now, because of the rona, because of the way things are moving, tume take a break. Mtu a reflect, mtu ataandike more songs, mtu atafanye their own, akuna tu na their own time, hata uanzishe biashara, something too different while tunangoja vitu zi. But niko na plans mingi sana. Niko na album nataka kurelease, niko na EP iko almost done. Kuna ngoma na release in the next 2 weeks na Butros Monene. I produce for him and I co-wrote kidogo. Kuna ngoma niko nayo na kina Dela, niko na ngoma niko nayo na Mviri storyteller. Kuna ngoma niko nayo na bado Godi tunapiga makolabo na wasanii wengine, because as we said, we are trying to bridge the gap that hataki, nataka pia wasanii wenye wako hii side ingine waone that si yani kuwa on a spiritual side si mbaya, si kitu. Unajua watu wafanye kaida kaa huwezi ishi life since wewe ni spiritual. So we're trying to also bring, to pull wasee side pia kidogo. So kuna a lot of plans, a lot, a lot, but because of the way things are moving, tume have kuzi slow down, kuwa strategic. Okay, do we need to do this now just in case alafu kitu happens, I would feel very guilty. So tuna take time, but there are a lot of plans. Maybe saa Godi akwambie zake.
Plans, of course, Kafi ameongelea zetu na yeye, so I won't go there. Mimi nataka kuhubiri injili sana. You know, generation yetu mazee, kuna venye inaelekea direction si poa. So I feel it's our mandate and duty wase tuko in this position, ka God ametuwezesha we can speak to a few masses, wacha wajue this is what you're supposed to do. Then kibiashara, empire yangu lazima igrow, naomba ikue kubwa sana, at least ninue wasanii kaa 100 kabla ni retire, nijue 1,000 artists came from Megobdas worldwide, walipitia kwa hizi mikono. My projects, as I told you, juu ya kumanage wasanii inakuanga challenge sana to focus on your own projects when you have artists you are managing. So I'm trying to create a balance as much as na push, pia mimi nikuwe na drop projects. I want after every 2 months I'll be dropping a project and feeding your spirits and souls pia kabisa. Yeah, those are my plans for now.
Thank you very much. Nacheki kuna DJ wetu fulani hapa hivi anaitwa DJ Mof anasema big up, I'm Kafi. Used to listen to his HBR show.
Thank you very much. Big up. Atena DJ who?
Mof.
DJ Mof manze ni aje? Big up to yourself manze.
Ama ni DJ wa nini, unamwita tu DJ wa Bypass.
DJ By the way, ni jina hiyo sio jina DJ wa Bypass.
Mnachola.
Unacheki hapa ma DJ wetu anakuanga na nini drop zao.
Okay.
Kama huyu DJ Diwiz leo amedrop yake, anasema ati sijui the commander in chief of the African Musical Forces.
Wewe, ati DJ nani?
DJ Diwiz.
DJ Dwiz.
Sasa yeye yake ati ni commander in chief of the African Musical Forces.
Musical Force. Wewe.
Alafu anajiita the Taste of Africa. And then nani,
Wewe.
Buda.
DJ mwingine anaitwa Ranking, yake ni na kitambi nitawezana. Alafu sasa tukifika DJ Mof yake ati tu ni DJ wa Bypass. Yaani hiyo ndio kitu inichosha tu na uboy.
Inabaki zangu mmekaa chini mna meeting mwamebuda inabaki umerevise hiyo. Kwa sababu ana compete na wazito hapo.
Mtu akishajiita the Taste of Africa, huwezi kuja tena unasema Bypass.
Utadu nini? Huwezi. Hapo nakubali.
Yeah, true.
Hapo niko na wewe 100%. Itabaki umerevise hiyo kitu basi.
In fact, anajua ana watch. Umesikia Mof?
Hapo nakubali.
Kafi umemsikiza for so long, amekuambia please tafuta tafuta tagline.
Hapo nakubali.
Kuja nikupe slogan.
Ah, by the way tuko na
And Egobdas
Yeah.
creative hapa hivi.
hapa anajua kazi yote.
Egobdas. But hiyo Egobdas nimeona kazi yake online manze, napenda kazi mnadu. Anyway manze, guys, thanks for coming.
Thank you sana for having us, man.
Hizo projects zenye umesema unafanya, ukifanya wewe tupigie bana, tuambie.
Definitely acha nikushow. Mimi in fact it's my first time kukuja KUTV. Na I'll be honest, hii place ni supu kwanza, nyi wase energy yenu ni poa sana. Energy yenu nimeingia hapa nikamwambia Godi, hii place na feel tu niko home.
Ai, nawaambiaga.
Na feel niko home, na feel nikaa nimekuja, nimeingia station na feel intimidated. Hapa na feel niko home. So definitely moving forward any project naangusha hivi. Na link na all of you, nataka nyi wase pia mnifuate, follow at Amkafi, at Baddest Thing. Tunafanya events, tunafanya management pia sisi, lakini si huyu ndio bazeng. Huyu ndio
Huyu ndio au Egobdas bana.
if you want your the reason why nasema hapa hivi sahi ni juu ya Gobdas Worldwide.
Egobdas,
Yani huyu jamaa anaelewa Godi and the Gobdas team, they understand how to take an artist from 0 to 100.
200.
Yani and lazima ufuate his ways, because mimi mwenyewe nilijaribu kugo hivi hivi, akaniambia tu bro, niko na njia, and he showed me the way.
Fuata nje.
And that's why I think even mimi na Yesu elewana. Akona ile umungu ndani yake. Si ati ile ati ni ile ufala maana huku nje venye mtu anataka kuona okay, unafika mbali aje, then akukatia hapo mbele venye unani. Yani msemfiti. So definitely, and amefanya pia spiritually, ameni challenge sana in so many ways that as nilikuwa nasema venye ana handling situations, niko like yenyewe inafanya pia mimi naanza kufikiria, niko like okay, unajua ukijiksa around na wasee wenye wanakupush pia utahave kusonga mbele.
Anafuata tu channel, right channels.
So definitely Gobdas Worldwide, nataka pay attention to this guy because I'm sure he's
Utasonga mbele.
Yeah.
going to be ruling in a while.
Sawa sawa tu, tumemaliza interview, maybe just shout outs because najua pengine
Mbogi.
Hey, mwana wingo.
Mbogi unaweza kuwa nataka kujua.
Sijui mzaya na watch. By the way, budangu anaitwa Mr. John Wendo. Hey, ako pale Kapsabet, eh. Big up sana. Alafu sasa kama umezoea kuambiwa toa utabarikiwa na hauambiwi tubu mwisho umewadia, then your stupidity inafaa kurender the man of God wealthier.
Yes.
Tufuate Mungu mazee, tusipelekwe hivi na hivi. Siku hizi watu wengi wanaiba in the name of God. Lakini sasa kuwa mjanja, soma Biblia. Ukisoma Biblia ujue inasema hivi, alafu pasi fulani anakuambia hivi, unamwambia wewe acha utiaji, Biblia inasema hivi.
Acha umblame.
Yeah. Si ndio?
Mi shout out zangu of course to my family, madangu. Bila madangu mi si kitu manze, bila Mungu mi si kitu. Mungu kwanza ndio the first. Mungu anafanya kazi, nasema hiyo all the time. Nimejionea na macho yangu hivi. Hata God before ni mimi nilikuwa namwambia tu hivyo. So nobody has to tell me fuata Mungu. Kama hata kama una Mungu yote, bora ni Mungu mwenye akona certain rules, fuata Mungu wako. Because tangu kwa mtu atifuata huyu, fuata huyu, mimi ni nani? Other than that, I want nataka kupatia familia yangu yote shout out, sister yangu mdogo, brother yangu, my whole team at Baddest Thing. Who else? Not all my fans manze, everybody mwenye ana watch ngoma zetu, mwenye ana like, mwenye ana follow, all the DJs who play my music. DJ Kasha nawapenda, love, nothing but love. Na I hope una feel love and I hope una feel through the TV man. Thank you sana, thank you.
Sawa sawa manze, Sifu ngoma kali manze, BHB Godwin na Kafi. Endeni muicheki manze online YouTube, show it some love manze. Cheka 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 cheka.
Let go. Twende sifu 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 sifu.
Ah, Sifu